Wananchi wa kitongoji cha Utunge kilichopo kata ya Chemchem wilaya ya Rufiji mkoani humo wamelalamikia serikali ya wilaya kuwa serikali hiyo imeshindwa kuwasaidia kutatua mgogoro baina yao na mwekezaji ambaye amezidisha eneo kinyume cha makubaliano yao. Na tuipate taarifa hiyo kwa kina zaidi na Mariam Songoro kutokea Pwani.
Katika kitongoji cha Utunge kilichopo kata ya Chemchemu wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, ni baadhi ya wananchi wa kitongoji hichi wamelalamikia kuwa maeneo yao yameporwa na mwekezaji.
Hii kampuni ni ya serikali au ni Lake Agro? Mbona tunakuta msafara mzima wa wilaya unahamia hapa? Wakati sisi tushafikia kuwajadili wawekezaji mbalimbali, lakini wanakuja wawekezaji kama wawekezaji, tunawajadili, inapofika zamu ya kufika wilayani wanaenda wilayani.
Sisi maisha yetu, mtaji wetu ni ardhi ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuzalishia na kuweza kupata mahitaji yetu muhimu ya kujikimu. Anafanya hivyo kwa kutumia nguvu kubwa sana, akishirikiana na viongozi kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Wanafanya kila linalowezekana kwa asilimia 100% ya ardhi yetu yote itumike kwa ajili ya kulima miwa kwa ajili ya sukari.
Lakini mwekezaji huyu tunachoshangaa, tangu mwanzo alipoanza kuingia tu, tukaanza kuingia na mshangao, tuliletewa mapolisi hapa, tumeletewa baskari, tumeletewa mabalozi.
Lakini nimeweza kumtafuta mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Goele, ameweza kufafanua kuwa eneo hilo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya uwekezaji na wanatumia sheria namba 4 ya ardhi ambayo imebadilika sasa hivi na kuwa eneo lile likawa limetengwa kwa ajili ya matumizi ya wawekezaji tu, ambapo zamani wananchi wa kitongoji hichi wao walikuwa wakitumia sheria namba 5.
Pokea wawekezaji na tunawapa ardhi kwa mujibu wa sheria. Eneo lile tunatumia sheria namba 4, wale sio vijiji, hawana mamlaka ya kutoa ardhi. Kwa eneo lile mwenye mamlaka ya kutoa ardhi ni mkurugenzi pamoja na kamati ya ugawaji wa ardhi ya wilaya. Mwanzoni wao walitoa ardhi kimazoea, kwa maana ya walitumia kutoa ardhi kwa kutegemea au kwa kuamini sheria namba 5. Wamesahau kama wameshatoka kwenye vijiji, wamekwenda kwenye mamlaka ya mji mdogo.
Ya Msongoro, Azam News, Rufiji.